Alipoinuka hivi sawa, akaweka mguu hapa, uwe mguu alipokunja hapa.
Mguu wake huu hapa bana. Huu hapa ndo mguu. Mguu wake huo.
Huko kwani hapa, yani alikuwa anavaa kiatu kama hiki. Yani ulikuwa unaonekana hapa. Alafu alipoweka mkono hapa akainuka hivi sawa. Akaenda kukanyaga mguu wa kwanza huko pale hapo kwenye daraja walipojenga. Ndio paka pale. Hapa mguu wa pili ni ng'ambo kule. Jamani mimi ni choice nasimulia na mimi Huku.
Njoo na mguu hapa. Njoo na hii hapa.
Hii hapa ni mguu.
Hii hapa.
Sasa wale ni wale wa kwanza walikuwa wamekanyaga kwenye kikao kwenye jiwe lile pale waliokuja.
Bana anakanyaga mpaka.
Si hapa.
Sasa ina maana alikuwa ni kerubi mwenyewe.
Miaka ya 80 pale sasa
Haya hapa ni makalio aliyokuwa mahali alipokuwa anakaa huyo chifu. Wanasema chifu nani? Fundikira.
Yaani kwenye jiwe kabisa unapita hivi. Sio eti unafananisha. Yaani viatu kabisa, yani unaona live. Kanyaga cha kwanza hapo, cha pili ni pale, cha tatu wapi kwa inaonekana Akaenda mpaka Masimba Ndelele kule uwanja wa airport.
Hiki ni kiatu chake Chifu Fundikira,
Alipopotelea kule.
Nyayo ya kiatu chake.
Yaani anapokanyaga hivi. Kiatu kama hivi. Hivyo yani kwenye jiwe hapo. Pale pale ndio inaonekana. Na hapo inaonekana kiatu. Hapo.
Tako jingine alilokaa liko wapi?
Mguu hapo na matako haya.
Watu walikuwa wanakuwa maeneo haya.
Akawadanganya wazungu walivyohukumiwa, wasema jamani, niende sasa nikaage.
Unaona hivi hapa? Unaona kwani hapa pote hivi.
Akawadanganya wazungu.
Alijiua, alihukumiwa kufungwa.
Alihukumiwa Tabora hapo, sema akahukumiwa kufungwa, si kuna kitu gani alikosa. Sasa akawadanganya wale wazungu, wasema sasa jamani, kaage nyumbani ili nije nianze kutumikia adhabu. Sema sawa, akampa askari kumsindikiza mpaka hapo. Kuingia ndani, asema wapumbavu hao, watambulia maiti. Chukua bunduki, akajipiga, akaweka mdomoni, akajipiga akawa amekufa. Sasa hawa wanarudi kutoa taarifa, sema vipi? Ah, umesikia risasi, kashajiua. Ilikuwaje nyewe mwachie? Amesema ngoja aingie chumbani.
Alikuwa amefanya kosa gani?
Lakini huyo alikuwa ni mtoto, ukiacha Chifu Fundikira mwenyewe baba mtu.
Ndio alikuwa mwenyewe Fundikira mwenyewe.
Yaani Fundikira kuna wa kwanza mpaka huyo alikuja wanaweza akawa wa 10 na.
Fundikira mbona kuna ndege anaitwa
Nyayo ndo mwenyewe.
Huyo ni mwenyewe.
Yaani huyo aliacha nyayo ndo mwenyewe sasa.
Wa kwanza.
Aliyejiua ni huku chini.
Wa kwanza. Sasa walioendelea ni machifu hivyo.
Mpaka leo chifu Fundikira si
Yule wa kwanza unayemsema wewe ambaye alikuwa anakaa kuingia pale kama hataki kusalimiana naye anavimba sebule yote. Huyo ndio hakuonekana, ndio naye kwambia alipotea. Huyo hakuna aliyekuwa anaweza Ndio aliyekanyaga hapo.
Ndiye alikanyaga huko. Sasa ulikuwa ni mzimu. Wewe utatokaje hatua hapa?
Hao unaowasema waliojiua sio kina nani hao.
Uende mita 50 ukanyage tena.
Hawa na sisi tumeshakuwepo tayari tunawaona hivi. Hao akina nani wake zao hao unaowasema tunaona hivi tunapitia njia hivyo. Unajua hii hapa kuna njia
Sasa ulibakije kama uliweza kuangalia mke wako?
Unabakije tumeshamjua masharti na babu namna ya kupita hapa. Tulikuwa huwezi kupita huku. Yaani kwa kipalapala Itetemya Ntalikwa. Kuna njia hii hapo. Unaona kibarabara hiki kinatokea nyuma ya huu mlima. Ndio unapitia huku hivi usiangalie huku.
Yeye kwake alikuwa ni wapi?
Kwake pale.
Tunaenda pale. Twendeni.
Kwa hiyo hapa panaitwaje?
Nini?
Hamna
Itetemya.
Hilo jina maana yake ni kwamba tetemeka, kwamba ukipita hapa lazima utetemeke, kwamba ukipita salama.
Waliharibu, kuna jiwe lilikuwa pale kwani ukumbuki? Hakuna jiwe
Hapo kweli kuna kitu kimefanyika hapa.
Haya ni kwani yako watoto hayo. Watu wanaongezea ongezea nao. Naomba gharama zao.
Ila kweli watu
Walitekeleza. Ingekuwa unasikia shughuli, ingekuwa ni kama kipindi hiki, ingekuwa nishajipigaga picha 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 nikakuonyesha jinsi ilivyokuwa, ndio ungeamini. Mimi
Maana haya mamiti ya 1800.
Haya ya hoji haya.
Kwa ajili yako. Sisi ni wageni tunatokea sehemu mbalimbali hapa Tanzania. Na tulisikia kwamba kulikuwa na njia ya watumwa huku Tabora na kituo ambacho pia walikuwa wanakusanyika wanapumzika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba historia kidogo ili na sisi tuweze kumshukuru Mungu kututoa kwenye utumwa huo. Kwa sababu ni jambo la kumshukuru Mungu pia ili utumwa uweze kufutika kabisa. Kwa sababu utumwa tunajua sio kitu kizuri na hakuna anayependa. Na pia isitoshe sisi wenyewe tulikuwa tunafanya watumwa. Like, wakati sio kusudi la Mungu sisi kwa watumwa, Mungu anataka tuwe huru. Kwa hiyo tulitaka tu tuwatembelee tupate maelekezo kidogo, alafu baadaye tutamshukuru Mungu kwa pamoja. Na sio natuona hapa ni watu wengine ni watumishi wa Mungu, basi wote ni watumishi wa Mungu. Wote unaona hapa kuna makuhani wa Mungu na kuna waimbaji wa makuhani wa Mungu. Kwa hiyo ndio wageni wamekutembelea siku ya leo.
Karibuni sana.
Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Emma Ndinangwa, ni mhifadhi wa mambo ya kale. Utaratibu wetu hapa huwa wageni kutoka Tanzania, watu wazima huwa wanachangia shilingi 2,000 kila mmoja. Wanafunzi ni shilingi 1,000 kwa kila mmoja. Wageni kutoka nje ya nchi wanachangia shilingi 5,000 kwa mwanafunzi na 10,000 kwa watu wazima. Ndio utaratibu wetu.
Sawa. Na tukiwa kwa pamoja hivi.
Kwa pamoja.
Kwa pamoja hivi.
Tunahesabu vichwa.
Maana si ni kampuni moja au ni kanisa moja.
Tunahesabu vichwa.
Hesabu vichwa. Sawa.
Njoo nani basi wahudumie.
Huyo aliitwa Said Salum Muhammad. Wanyamwezi walimpa jina la utani Muyomba Zelele kwa maana ya msema kutwa. Alikuwa akianza kuzungumza hachoki. Alijenga jengo hili mwaka 1857 kama kituo cha kukusanyia watumwa. Alikusanya watumwa kutoka sehemu mbalimbali kama vile Tanganyika Magharibi, Burundi, Kongo, Rwanda na kuwaleta hapa Tabora Kwihara. Baadaye kuwatoa Tabora Kwihara kuwapeleka Zanzibar kupitia Bagamoyo. Kule Zanzibar ndio kulikuwa na soko kuu la watumwa. Yule Mwarabu aliendelea na shughuli zake hizo kuanzia mwaka huo 1857 mpaka kufikia mwaka 1871. Livingstone katika safari zake za kutangaza dini dhehebu la Anglican na kuchunguza vyanzo vya mito na maziwa alifanikiwa kufika hapa. Baada ya Livingstone kufika hapa, alikaribishwa na huyo Mwarabu Said Salum kwenye jengo hili. Madhumuni ya Mwarabu kumkaribisha Livingstone, alifikiria kumshawishi ili washirikiane katika biashara ya utumwa. Mwarabu alipomshawishi Livingstone kushirikiana, Livingstone alikataa na akamshauri yule Mwarabu aache hiyo biashara. Livingstone alikataa kushirikiana na Mwarabu kwa sababu kwanza alikuwa anatangaza dini dhehebu la Anglican. Pili, wakati anakuja kutoka kule Ulaya kuja kwa Afrika aliacha harakati za kupiga utumwa marufuku duniani zimeanza. Baada ya Livingstone kukataa kushirikiana na Mwarabu, Mwarabu alimwogopa sana Livingstone. Matokeo yake yule Mwarabu aliondoka kwenye jengo lake hili kwa muda, akaenda zake Rukwa Ufipa, akamwacha Livingstone hapa. Wakati Livingstone yuko hapa kule Uingereza, Scotland, wakawa na wasiwasi kwamba huenda Livingstone amekufa au amepotea huku Afrika. Ndipo wakatumwa wazungu wawili wakidhaminiwa na gazeti moja la New York Herald, hilo gazeti liko hapa ndani, ili kuja huku Afrika kumtafuta Livingstone. Wazungu hao wawili, mmoja alikuwa anaitwa John William Shaw, wa pili alikuwa anaitwa Henry Morton Stanley. John na Stanley walipofika Bagamoyo, waliambiwa kama wanamtafuta Livingstone wafuate njia ambayo walikuwa wanapitishwa watumwa kutoka bara kwenda pwani. Baada ya kufuata njia hiyo, walikuja kutokea hapa. Baada ya kufika hapa, waliambiwa Livingstone amekwenda Ujiji Kigoma kuchunguza chanzo cha ziwa Tanganyika kama vinahusiana na mto Nile. John na Stanley wakaamua wamfuate huko Ujiji. Wakiwa njiani kuelekea Ujiji Kigoma, umbali wa kilomita 20 kutoka hapa, huyu mzungu mmoja John aliugua malaria na kuharisha damu. Hivyo wakaelewana na Stanley kwamba John aliugua arudi kwenye jengo hili, Stanley amfuate Livingstone kule Ujiji. Watakapotoka mkule wamkute John hapa. John alirudi hapa kwa bahati mbaya, Akazidiwa na ugonjwa, akajipiga risasi mwenyewe humu ndani, wenyeji wakamfukia hapo mbele, kuna kaburi yake iko hapa mbele. Huyu H.M. Stanley alienda mpaka Ujiji Kigoma, na wakakutana na Livingstone tarehe 10 Novemba 1871. Walikutana kando kando ya ziwa Tanganyika chini ya mti wa mwembe. Ule mwembe walipokutana Livingstone na Stanley ulishakauka, ulikauka mwaka 1927. Kipande cha ule mwembe kiko hapa ndani. Na kule wamepanda mwembe mwingine mpya na umeshakuwa mkubwa tu kule Ujiji. Baada ya kukutana wote wawili, Livingstone na Stanley, walirudi hapa. Baada ya kufika hapa walipumzika kwa muda, baadaye wakaenda kufanya ibada kwenye kaburi ya John kwa sababu wenyeji walimfukia tu bila ibada yoyote. Baadaye Stanley akamshauri Livingstone warudi. Livingstone alikataa kwamba yeye anakwenda kuchunguza chanzo cha ziwa Bangweulu au Bemba kule Zambia. 14 Machi 1872 Stanley aliondoka Tabora Kwihara kuelekea Zanzibar kusubiri muhula wa upepo ili arudi. Usafiri wakati ule walikuwa wanategemea upepo kwamba mwezi fulani upepo unaelekea wapi, mwezi fulani upepo unaelekea wapi. Livingstone yeye alibaki hapa mpaka tarehe 25 mwezi wa 8 1872, siku aliondoka Tabora Kwihara kuelekea Zambia akiwa na wasaidizi wawili wa Afrika, mmoja alikuwa anaitwa Chuma, mwingine Susi. Baada ya kufika Zambia, kwa bahati mbaya Livingstone alikufa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1873 akiwa na umri wa miaka 60. Alizaliwa mwaka 1813 akafa 1873. Baada ya kufa, wale wasaidizi wawili Chuma na Susi walipasua tumbo la Dr. Livingstone, wakatoa vitu vyote vya tumboni vyenye kuweza kuoza haraka, vikazikwa kando kando ya ziwa Bangweulu, kijiji cha Chitambo kule Zambia. Ule mwili wake ukapakwa chumvi, wakaanza kuanika kwenye jua. Ulivyokauka ukabebwa kutoka Zambia mpaka Bagamoyo, miezi 9 njiani mle. Baada ya kufika Bagamoyo, mwili wa Livingstone ulihifadhiwa kwa muda kwenye kanisa la kwanza la Roman Catholic kujengwa hapa nchini. Kanisa hilo lilijengwa mwaka 1868, liko Bagamoyo mpaka leo, ila halitumiki kama kanisa. Wamishonari wamefungua makumbusho yao pale. Mipango ya usafiri ilipokamilika, mwili wa Livingstone ulipelekwa Scotland kupitia Zanzibar. Baada ya kufika Scotland, wazungu hawakuamini kama ni Livingstone kweli. Sura ilikuwa imeharibika baada ya kuanikwa kwenye jua kwa muda mrefu. Lakini Livingstone katika maisha yake aliwahi kuvunjika mkono. Ili wazungu waamini kwamba Livingstone kweli, ilibidi wapasue, waangalie kwenye mfupa wa mkono kama kuna alama ya kuvunjika. Baada ya kupasua walikuta hiyo alama ya kuvunjika, ndipo walipoamini kwamba ni Livingstone kweli, na akazikwa London baada ya kuzikwa Scotland, kwa sababu alikuwa mtu maarufu na kulikuwa na muungano wa Scotland na Uingereza kama vile sisi na Zanzibar. Baada ya Livingstone kufa, Mwarabu alirudi hapa akaendelea na shughuli zake za utumwa. Utumwa ulipopigwa marufuku duniani kote, Mwarabu akawauzia Wajerumani jengo hili kwa thamani ya rupia 150. Wajerumani waliponunua jengo hili wakafungua ofisi zao za utawala kwa muda. Baadaye Wajerumani hao wakajenga ofisi zao za kudumu kule karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa, sasa hivi wamo Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ofisi zao wakahamishia huko, hapa wakafungua kumbukumbu ya mzungu zao Livingstone. Baadaye Wajerumani wakaondolewa na Mwingereza. Hivyo Waingereza wakaendelea kulihifadhi jengo hili mpaka kufikia mwaka 1956 likawa limebomoka kule juu, kwa sababu lilikuwa tembe kama matembe ya ugogo, lilikuwa imekandikwa udongo. Hivyo Waingereza wakalifanyia marekebisho mwaka 56, 57 lilikuwa limekamilika, akaja kufungua Governor Sir Edward Twining tarehe 25 Januari 1957. Na baada ya uhuru wa Tanganyika, serikali ya Tanganyika au Tanzania kwa sasa inaendelea kulihifadhi jengo hili likiwa chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, idara ya mambo ya kale. Nimemaliza. Mama, mimi nimemaliza.
Endelea nao mpaka ndani.
Kaa mbele.
Ndio mwingie, mimi napiga picha.
Ule mwembe ndio hiki hapa.
Yaani ulishaanguka.
Ulishaanguka wakakauka eh. Ila kuna mwembe mwingine umeshapandwa pale.
Okay.
Huyu ndio Livingstone, alizaliwa mwaka huo 1813 akafa 1873. Huyu hapa. Huyu.
Hello Mr. Livingstone. Ndio huyu.
Eh.
Hii ni imechorwa au ni picha?
Ya kuchora baadaye ikapigwa photocopy.
Na hizi ndo nywele.
Hizi ni nywele original kabisa.
Nywele ni halisi.
Origin. Wameandika kifupi. Hiyo kabla hizi nguo tunazovaa hazijaletwa huko Afrika, watu wa zamani ndio walikuwa wanatumia magombe kama nguo.
1800.
Eh.